Gigy Money naye mapenzi yamezidi kumkolea na hii this time ameshindwa kujizuia kabisa au kujificha kuonesha kwamba moyo wake uko wapi. Japo tunamjua Gigy dakika mbili mbele. Leo anaweza akawa upande huu, kesho upande ule. Yaani kama anakuja hivi alafu anakataa. This time Gigy Money bana ametuonyesha anakula bata zaidi na mpenzi wake huko Uarabuni Dubai. Na hawako wawili tu, bali unajua yule jamaa yake ana ndugu yake ambaye wanafanana, yani ni pacha. Wako wawili na wanafanana kweli. Na kuna siku niliwahi kumhoji Gigy nikamuuliza hivi anawezaje kuwatofautisha, akasema ni rahisi tu, anamjua mpenzi wake yupi na shemeji yake ni yupi. So kuna video hizi hapa ambazo nimezinasa zinamuonyesha Gigy akila bata Dubai akiwa na wakali hao, akiwa na mpenzi wake huyu ambaye ni Mnigeria pamoja na shemeji yake, wawili wakiwa ni mapacha, alafu Gigy akiwa katikati. Lakini Gigy anaonyesha kakolea zaidi kutokana na mchizi kuendelea kuonesha kama ana kishimba hivi, yani ana fedha nyingi, ana mtonyo wa kutosha ambao ndo unawafanya mpaka leo waweze kuspend na kuenjoy kule Dubai. Sasa Gigy, je, ataweza kuvumiliana na huyu jamaa mpaka mwisho? Je, atamzalia huyu jamaa? Hatima yao itakuwaje? Tutegemee ndoa, tutegemee nini? Akirudi tu Bongo tunaye na utaipata exclusive interview hapa hapa kupitia AYO TV.
Faster, baby, wahala today. Faster, eh. Here, my people, I'm Gigy Money, the superstar, with my oh, I wrong. I want to introduce the biggest superstar from Nigeria, 2020 30, Hanchi Hancho, and Major. Scatter everybody.
Time camera, get some fresh.
I swear.
Gigi, you don't go kill me. Oh. Wetin dey happen? Wetin dey but I need to go and get something long, yeah. I put on my jacket, you know, because I don't want.
Hey, cover yourself.
Wake up yourself.
Cover yourself. But this is what I'm saying. You see, like this now.
Bro, you don't know say the.
This 100,000. This is 100,000 naira.
I tell you,
150,000 naira. Just two papers.
you say that one go go his ass, stick it go down.
Yeah?
Stick it go down. For all those small shots.
Oh, Aboli.
When the time you say you want carry only 500, you go there.
You're gonna kill me one day, I swear.